Gen Men.
Let's go!
Do it for the many.
Wakati rap community ikiwa kwenye majonzi mazito sana baada ya kuondokewa na rapa kutokea kundi la Migos, Takeoff, na tayari kwa sasa ukiingia Wikipedia kusearch wasanii ambao waliuawa kwenye matukio kama haya kupigwa na risasi, Takeoff tayari imekwisha kujumuishwa na kuanzia mwaka 2018 mpaka mwaka huu 2022. Listi hii ambayo imeweza kujumuisha wasanii mbalimbali kuanzia enzi za miaka ya 90 imeonyesha wazi kuwa ndani ya miaka hii minne wimbi la wasanii hasa rappers kuuawa tena kwenye matukio haya ya kushambuliwa kwa risasi, idadi imeonekana kuwa kubwa sana kuliko kawaida. Na ukiachana na rapper Juice WRLD ambaye alifariki kutokana na kujioverdose kwenye matumizi ya madawa ya kulevya, hii ni list ya wasanii 9 waimbaji pamoja na rappers, licha kuwa rappers kwa asilimia kubwa wameweza kuchukua nafasi ambao waliuawa kwenye matukio ya kupigwa na risasi kuanzia mwaka 2018 mpaka mwaka huu 2022 wameweza kuchukua nafasi pakubwa. Sasa hii ni list ya wasanii 9 pekee, ukimtoa Juice WRLD ambaye pia ni rapper aliyefariki akiwa na umri mdogo sana kwenye ile list ya wasanii ambao wameweza kufariki wakiwa na umri mdogo, lakini pia ndani ya miaka hii minne. So hii ni list ya wasanii 9 ambao tumewapoteza ndani ya kipindi cha miaka hii minne. Triple Extension, jina lake halisi ni Johnson Ofo, huyu alifariki June 18 mwaka 2018 na alifariki akiwa na umri wa miaka 20 tu huko Deerfield Beach, Florida nchini Marekani, na alifariki kwa kupigwa na risasi. Na hiyo hiyo tarehe, yani June 18 kwa mwaka huo, alifariki pia rapa mwingine aitwaye Jimmy Wopo ama Trayvon Smart kwa kupigwa pia na risasi eneo liitwalo Pittsburgh, Pennsylvania huko huko nchini Marekani. Bashar Jackson ama rapa Pop Smoke baada ya miaka miwili alifariki kwa kupigwa na risasi, ilikuwa ni Februari 19 mwaka 2020, na pia alifariki akiwa na umri wa miaka 20 huko Los Angeles, California. Na kuna watu ambao pia walikuwa suspected kama Cole Walker pamoja na mtu aitwaye Kendra Rogers. So unaweza kuona list ya rappers ambao wametutoka, lakini umri wakiwa bado ni vijana wadogo sana, miaka 20, 21. Baada ya hapo rapper King Von ama jina lake halisi Devon Dagan Bennett alifariki Novemba 6 mwaka huo 2020, na alifariki akiwa na umri wa miaka 26 eneo liitwalo ATL Georgia kwenye shambulizi la kupigwa na risasi. Na mtu ambaye alitajwa kuhusika kwenye shambulizi hilo ama mtuhumiwa au mshtukiwa anaitwa Timothy Riggs. Mwaka uliofuata Novemba 17, rapper Young Dolph ama Adolf Robert Thompson Jr. aliuawa pia kwa kupigwa na risasi, na rapa huyo alifariki akiwa na umri wa miaka 36 huko Memphis, Tennessee nchini Marekani. Mpaka leo aliyehusika na mauaji Young Dolph hajafahamika. Oktoba 13 mwaka 2021, kuna mwimbaji kutokea Norway anaitwa Nebereshe ama Andrew Mayer alifariki akiwa na umri wa miaka 52 kwenye shambulizi la kuchomwa. Huyo alichomwa na kisu mpaka kupelekea umauti wake huko Kongsberg, Norway. Sidhu Moose, huyu ni mwimbaji kutokea India na nilikupatia taarifa zake juu ya kifo chake mwaka huu 2022. Alifariki Mei 29 kwa kupigwa na risasi huko India, eneo la Punjabi. Mwaka huu pia Septemba 12 zilitoka taarifa juu ya kifo cha rapper PNB Rock ambaye yeye alifariki akiwa na umri wa miaka 30. Rapa huyu alifariki kwa kupigwa na risasi eneo la Los Angeles, California, na wahusika wa tukio hili walikamatwa. So Takeoff pia ameweza kuingia hapa kwa mwaka huu wa 2022 Novemba mosi, yani siku ya jana, kwa kupoteza maisha kwenye shambulizi la risasi, na hili lilitokea huko Houston, Texas nchini Marekani, na mpaka sasa bado haijafahamika aliyehusika moja kwa moja ni nani. So hawa ni wasanii 9 ndani ya miaka minne, yani kuanzia mwaka 2018 mpaka mwaka huu 2022 tumewapoteza kwenye matukio ya kikatili kama haya, kupigwa risasi, kuchomwa visu, rappers and singers kwa nchini Marekani, India pamoja na Norway. Hii hapa ni SNS Management.